Karibu sana mtazamaji wetu. Tumepata nafasi nyingine ya kuweza kushughulikia riwaya Chozi la Heri, lakini leo tutakuwa tunaangalia wahusika. Kujua wahusika katika kitabu ni muhimu sana, manake utapata kwamba wanafunzi wengi wanachanganya wahusika. Wahusika wa Kigogo wanasema ni wahusika wa Chozi la Heri, wahusika wa Tumbo Lisiloshiba wanasema ni wahusika wa Kigogo. Kwa hivyo utapata kwamba kama hujui wahusika vizuri, utaweza kupata alama vizuri, kwa sababu jambo la kwanza haujui ni nani unayezungumzia, haujui ni nani unayesema maswala yake. Kwa hivyo ni vizuri kuwajua. Pia wakati ambapo unatetea kauli zako katika mtihani, iwe ni umaskini, lazima utaje wahusika. Kama vile ukisema umaskini, lazima kuna wahusika ni maskini unawataja. Kama ni maudhui ya masomo ama ya elimu, utapata kwamba kuna wahusika ambao utataja pale. Hivyo kujua wahusika ni kama ni jambo ambalo ni la muhimu sana katika kujua kitabu na katika kujibu maswali. Kama haujui wahusika vizuri, huwezi ukajua uhusiano wao, huwezi ukajua tabia zao, huwezi ukajua sifa zao, na huwezi ukajua jinsi ambavyo wamehusika katika kujenga kitabu. Kwa hivyo leo tunaangalia wahusika, na kama nilivyosema, leo tunaangalia wahusika katika riwaya Chozi la Heri. Mhusika wetu wa kwanza ni Ridhaa. Ridhaa ni babake Mwangeka na Tila. Alikuwa baba yake Mwangeka na Tila na ni mume wake Teri. Sifa zake Ridhaa, sifa ya kwanza ni kwamba ni mwenye bidii, ni daktari. Na utapata kwamba alikuwa na shahada ya uzamili katika upasuaji. Inaonyesha kwamba ni mwenye bidii, alisoma sana kwa bidii. Pia alikuwa na majumba ya kifahari na pia alikuwa mkurugenzi wakfu wa matibabu. Hali hii ama maelezo haya tumetoa hapa yanaonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye bidii. Tena utapata kwamba sifa ya pili ni karimu. Utapata kwamba aliwalipia wapwa wa mzee Kedi karo, aliwalipia karo. Aliwaletea wale wakazi wa kijiji cha Kalahari maji ya mabomba. Kwa hivyo utapata kwamba sifa hizi zinaonyesha kwamba, ama maelezo haya tumetoa hapa kwamba yeye ni mkarimu, ni kwamba aliwalipia wapwa wake mzee Kedi, aliwalipia karo. Pia kile kitando cha kuwaletea maji ya mabomba, inaonyesha kwamba yule mzee alikuwa karimu. Katika sifa ya pili ni kwamba yule Ridhaa ni mwenye majuto, ni mwenye majuto. Anajuta sana ni kwa nini watu aliowasaidia katika kijiji cha Kalahari wanamsaliti. Kama vile utapata kwamba yule mzee Kedi ambaye watoto wake walilipiwa karo, wapwa zake aliwalipia karo, Ridhaa akawalipia karo. Utapata kwamba huyu mzee Kedi na wenzake katika kile kijiji ndio walishiriki kumchomea nyumba. Sifa hii inayofuata ni kwamba ni mwenye mapenzi ya dhati. Ridhaa alimpenda sana mkewe Teri, aliwapenda sana pia wale watoto wake, na utapata kwamba alizoea kusema nao. Utapata kwamba katika kile kitabu anasema sana na yule msichana Teri. Tunajua msichana sio Teri, msichana Tila. Utapata kwamba wamezungumza maswala mengi, maswala ya ukoloni, maswala ya uongozi. Hii inaonyesha kwamba ni mzee ambaye alimpenda ama aliwapenda watoto wake. Pia utapata kwamba alikuwa anasema sana na yule ambaye ni Mwangeka. Sifa inayofuata ni kwamba ni mvumilivu. Amepitia mambo mengi baada ya kifo cha mkewe na wanawe. Alikuwa mkimbizi katika msitu wa mamba. Hali hii inaonyesha kwamba yeye ni mvumilivu. Anavumilia matatizo ya msitu. Tunapata Kaisari katika kile kitabu anasema kwamba alimuona Ridhaa akila mizizi ya mwituni wakati ambapo walikuwa katika kambi ya msitu wa mamba. Katika angalia umuhimu wake ni kwamba ni kielelezo cha wanajamii wanaojitahidi licha ya matatizo mengi. Kumbuka sio kila mtu ambaye anajitahidi katika maisha, hasa ukipata matatizo, sio wengi ambao wana uwezo wa kuanza upya na kufaulu maishani. Umuhimu wa pili ni kwamba anaonyesha watu wasiokata tamaa maishani. Licha ya matatizo, yeye hakati tamaa. Alafu linalofuata ni kwamba ametumika kuonyesha ufisadi katika jamii. Au utapata kwamba matajiri walitoa hongo ili majumba yao yasibomolewe. Kumbuka manyumba yake yamebomolewa mengi. Lakini utapata kwamba tunaambiwa yeye yake yalibomolewa labda ni kwa sababu hakutoa hongo. Alafu utapata kwamba katika kauli nyingine ametumika kuonyesha maudhui ya ubaguzi, ukabila, ametumika kuonyesha maudhui ya siasa na watu wasio na shukurani, watu ambao hawana shukurani maishani kama vile Mzee Kedi. Maudhui ya ukabila katika kisa kile ambacho watu wamechoma nyumba yake. Nyumba yake Kaisari, rafiki yake. Utapata kwamba pana ukabila kule. Maudhui ya siasa ni kwa sababu ya siasa ile nyumba yake ikachomwa. Pia tunapata maudhui ya uongozi kupitia huyu mhusika, kwa sababu katika siasa na uongozi ndipo unapata kwamba nyumba zake zinabomolewa na nyingine kuchomwa na familia yake kuchomwa. Hali hizi zote zinaonyesha maudhui tofauti. Ni kupitia kwa huyu muhusika. Kama hangekuwepo, hatungepata kujua maswala haya. Pia ametumika kujenga sifa za wahusika kama vile muhusika Tila. Ametumika kuonyesha kwamba Tila ni msichana ambaye ni mwerevu sana. Ametumika kuonyesha Tila ni mtu ambaye ni mtu wa kuchunguza mambo. Anachunguza na anajua kwamba pana ukoloni na vile ukoloni umeathiri nchi zinazoendelea. Hivyo yule muhusika Ridhaa pia ametumika kuonyesha sifa zake Mwangeka. Ametumika kuonyesha sifa zake Mwangeka, sifa zake Kaisari, sifa zake Tila, Tila ambaye alikuwa ni msichana wake. Kwa hivyo kujua wahusika, kama tulivyosema, kujua wahusika kutakusaidia sana kujibu maswali, kwa sababu kila swala ambalo unajibu, kila swali ambalo unajibu, kila swali ambalo unajibu katika mtihani, hasa mtihani wa vitabu teule, utapata kwamba unataja wahusika. Mhusika anayefuata ni Umliheri. Umliheri ama kwa jina lingine alikuwa anaitwa Umu. Umu ni mtoto wa Naomi na Lunga. Mtoto wa Naomi na Lunga. Utapata kwamba Umliheri ni dada yao Mwaliko na Dickson, au unawafahamu vizuri. Sifa zake Umliheri ama Umu ni kwamba ni mwerevu. Sifa ya kwanza ni mwerevu. Utapata kwamba mwalimu wake wa darasa alisema kuwa Alikuwa akiongoza katika mitihani. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mwerevu. Mtu ambaye si mwerevu hawezi akaongoza darasa. Na kwa sababu Umu alikuwa anaongoza darasa lake, ni kuonyesha kwamba alikuwa ni mwerevu sana. Utapata kwamba baadaye alienda kusomea masuala ya kilimo huko ng'ambo, wakati ambapo alikutana na Dickson katika uwanja wa ndege. Sifa inayofuata ni kwamba ni karimu. Yule Umulkheri ni karimu. Aliwahi kumsaidia Hazina kwa kumpa shilingi 200. Hivi alimsaidia yule Hazina, Hazina naye baadaye alikuja kumsaidia. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwenye kuwajibika, anachukua jukumu la kuwatunza nduguze wakati ambapo wazazi wao hawakuwepo, yeye ndiye aliwachunga watoto. Ni mtetezi wa haki, anaenda mjini kuhakikisha kwamba Sauna anachukuliwa hatua kwa kuwachukua nduguze. Kwa hivyo ni mtetezi wa haki, na utapata kwamba huyu Umulkheri alielekea jijini ama mjini kuhakikisha kwamba Sauna amechukuliwa hatua kwa kuwachukua nduguze. Kumbuka wakati ambapo wazazi wake, wakati wa Umulkheri wazazi wake hawakuwepo, yule Umulkheri ndiye aliachiwa kazi ya kuwatunza Mwaliko na Dickson. Wakati ambapo Sauna aliwachukua akaenda nao, lakini baadaye utapata yule Umulkheri alienda kuwatafuta na mwishowe waliweza kupatana katika mwisho wa kitabu. Katika sifa inayofuata ni kwamba ni jasiri, na tunapata maelezo ni kwamba yuko tayari kukabiliana na lolote mjini aendako, ingawa hajui popote wala mtu yeyote. Hivyo utapata kwamba hali hii inaonyesha ujasiri wa kiwango cha juu sana, kuelekea mjini bila kujua mtu yeyote na ni mtoto. Utapata kwamba ule ni ujasiri wa hali ya juu sana. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwenye shukrani. Utapata anawashukuru wazazi wake wa kupanga, yule Recho Apodi na Mwangeka kwa kumlea. Kumbuka hao walimchukua wakamlea, walimtoa katika ile shule, alafu wakaja wakamlea mpaka wakampeleka ng'ambo kwenda kusoma. Katika sifa inayofuata ni kwamba ni mkakamavu. Maelezo yake ni kwamba anajikaza katika hali zote. Utapata kwamba anajikaza shuleni, ndio maana utapata anaongoza mjini na hata wakati alipowatunza nduguze. Kwa hivyo kama hakuwa ni mtu mkakamavu, angeweza kuwatunza wale ndugu zake, angeweza kusoma hadi ng'ambo. Maelezo haya yanaonyesha kwamba ni mtu mkakamavu. Kwa namna nyingine unaweza ukasema ni mtu mwenye bidii. Umuhimu wake Umulkheri ni kwamba anatumika kuonyesha matatizo yanayowakumba mayatima. Hali inaonyesha kwamba anatumika kuonyesha matatizo yanayowakumba mayatima kwa sababu anapitia matatizo mengi. Umuhimu wake tena anatumika kuonyesha utu wema kwa watoto wasio na kwao. Kumbuka alimsaidia Hazina kwa shilingi 200, lakini baadaye yule Hazina alikuja kumsaidia kule mjini. Katika kauli inayofuata ni kwamba ametumika kuonyesha nafasi ya mashirika ya kijamii. Jarida alimsaidia kupata makao. Hivyo anaonyesha yale mashirika kama vile shirika la Msalaba Mwekundu, kama zile shule ambazo huchukua watoto mayatima, jinsi ambavyo yanasaidia katika kulinda haki za watoto. Katika kauli inayofuata ni kwamba ametumika kukuza sifa za wahusika kama vile Mwalimu Dhahabu. Ametumika pia kukuza sifa za Rachel Apondi Mwangeka. Pia ametumika katika kujenga maudhui. Yule msichana ametumika kujenga maudhui kama vile elimu, maudhui kama vile umaskini, maudhui kama vile maudhui ya ndoa. Ametumika kujenga maudhui ya uhusiano mwema katika jamii. Hivyo ametumika kujenga maudhui mengi katika jenga. Ametumika kujenga maudhui ya uhusiano mwema katika jamii. Tamaa, anajikaza kwenda mjini ama anajikaza kutafuta kwa hali zote ili kuweza kufanya maisha yake yawe mazuri. Tumefika katikati ya video hii, tumeangalia wahusika wengi, tumeangalia Ridhaa, tumeangalia Umulkheri. Hao wahusika wawili tumeweza kuangalia katika video hii ambayo tunaelekea katika sehemu hii ya pili. Tunaendelea kuangalia wahusika wengine. Tutakuwa tunaangalia mhusika, tunaangalia sifa zake na tunaangalia umuhimu wake. Angalia umuhimu wake, mbona mwandishi akamtumia. Kumbuka huwezi ukajitetea katika kujibu swali, huwezi ukapata kauli za kujitetea katika swali lolote la vitabu teule bila kujua wahusika. Kitu cha muhimu sana kujua katika kitabu ni wahusika, sababu ukijua muhusika utaweza kujua uhusiano wao, utaweza kujua tabia zake, matendo aliyoyatenda, na hivyo ndivyo unaweza kujitetea katika maswali ya vitabu. Muhusika huyu ambaye tunasoma sasa ni Mwangeka. Mwangeka ni mwanawe Ridhaa na ni mume wa Lile Mnyamvula na Rachel Apondi. Kumbuka Lile Mnyamvula ndiye aliyechomeka, alafu kisha baadaye akamuoa Rachel Apondi, alikuwa afisa. Sifa zake Mwangeka ni kama vile alikuwa karimu, anakubali kumwasilisha, nakubali kumwasilisha ama adopting. Alikubali kumwasilisha Umu na kuishi naye kama bintiye. Anakubali kumuoa, rekebisha pale, kumuoa Apondi licha ya kwamba alikuwa na mtoto. Kwa hivyo ile hali inaonyesha kwamba yeye ni karimu. Sifa ya pili kwamba ni mwerevu, anasoma hadi chuo kikuu akasomea taaluma ya uhandisi. Sifa inayofuata ni kwamba ni mvumilivu. Alifiwa na bibie, mamake na watoto wake na mtoto wake, alistahimili yote. Vile inaonyesha ni mvumilivu. Sifa ingine ni mwenye kuwajibika, yuko tayari kushirikiana na Mwangemi kuwasaidia Dickson na Mwaliko kumtafuta mama yao, ambaye mama yao alikuwa Naomi. Kumbuka Naomi ni mama yake Umulkheri, Dickson na Mwaliko. Huyu ni mama ambaye aliandikia baba yao Lunga, alimwandikia barua hapo, akamwachia hapo juu ya meza, kisha akaondoka. Akamwambia kwamba Yeye hataki, hawezi akavumilia tena ule umaskini. Kumbuka yule mzee mambo yalikuwa yamemharibikia, Lunga. Wakati ambapo alitolewa katika ule msitu alikuwa analima, hali ilikuja baadaye ikabadilika, akawa maskini. Sasa ikawa bibi yake Naomi akamwacha. Utapata kwamba yule mzee hakukaa sana, alifariki. Sifa yake kwanza ni kwamba, sifa ingine inayofuata ni kwamba ni mwenye heshima, anaheshimu ushauri wa babake kuhusu kujenga nyumba, ili asije akajuta baadaye. Kumbuka Ridhaa alimshauri Mwangeka kwamba afanye uchunguzi kuangalia shamba kama ni halali kabla ya kujenga, na alisikiza ule ushauri. Kitu cha sifa inayofuata ya Mwangeka ni kwamba mwenye mapenzi ya dhati, alimpenda sana mkewe aliyefariki Lili, na utapata kwamba anakaa muda mrefu sana kabla ya kuoa tena. Ilibidi baba yake ameingilia. Kumbuka alikuwa anampenda sana. Ikawa kwamba haoni haja ya kuoa tena, lakini mwishowe aliweza kuoa, akamuoa yule Rachel Apondi. Sifa inayofuata ni mwenye maringo, anajivunia tajriba ya babake katika upasuaji. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwoga, aliogopa sana kuadhibiwa na babu yake Mzee Mwimo. Wakati ambapo babu yake alimwambia atamwadhibu, alikuwa anaogopa sana. Umuhimu wake Mwangeka ni kwamba ametumika kuonyesha utu, ametumika kuonyesha maadili katika jamii. Yule ni mtu mwenye maadili. Ametumika kuonyesha baadhi ya watu ambao ni wenye maadili katika jamii na katika nchi. Katika umuhimu unaofuata ni kwamba ametumika kuonyesha sifa za wahusika wengine. Mwandishi amemtumia kuonyesha sifa za wahusika wengine kama vile Rachel Apondi. Sifa kama vile Mlieri. Sifa kama vile zake Ridhaa. Ametumika kuonyesha sifa za wahusika hao. Katika umuhimu wake ni kwamba ametumika kuonyesha hadhari za vita vya kikabila na siasa mbovu katika jamii, kama vile ametumika kuonyesha kwamba familia yake, bibi yake na mtoto waliweza kuangamizwa katika vita vya kisiasa. Katika kauli nyingine kwamba ametumika kukuza maudhui katika riwaya kama vile maudhui ya ndoa. Mwingine ametumika kukuza maudhui ya ndoa, kukuza maudhui ya elimu kwa sababu amesoma sana. Amesoma sana. Pia ametumika kukuza maudhui ya vita, maudhui ama hadhari za vita, hadhari za vita vya kisiasa, maudhui ya ukabila. Pia ametumika kuonyesha maudhui ya uwajibikaji. Ametumika kuonyesha vile amewajibika katika kutunza amani katika Mashariki ya Kati, ila yuko nchi yao alikuwa ametumwa kule. Mwangeka aliwajibika kule, ndio maana akaweza kurudi. Pia aliwajibika katika kuitunza familia yake. Amewajibika kutunza yule Lili Mnyamvula aliyefariki na mtoto wake. Pia unapata kwamba anamtunza huyu mpya, bibi mpya Rachel Apondi na watoto wake, kisha akamleta mtoto mwingine ambaye ni Mliheri. Hivyo yule ni mhusika ambaye anaonyesha uwajibikaji. Kumbuka katika jamii kuna watu ambao hawataki kuwajibika. Anapata watoto, anatoroka. Anadunga mtoto mimba ama msichana wa shule anatoroka.
Ile inaonyesha hamna kuwajibika. Anadanganya mtoto wa wenyewe, anamdunga mimba, anatoroka, ama anakubali kuoa, ama anaamua kuoa, alafu baada ya kuoa bibi akipata mtoto, shida zikiwalemea, umaskini labda, anatoroka, mume anatoroka, ama bibi anatoroka na watoto. Haya mambo unayapata tu siku hizi kwa sababu watu hawataki kuwajibika. Watu hawataki kuwajibika. Wengine wanaingia katika ndoa bila kujua hadhari zake. Alafu mambo yanakuwa magumu, wanatoroka. Kama ni bwana anatoroka, anamwacha bibi na watoto. Ama bibi anatoroka, anaacha watoto. Lakini utapata ni ngumu sana bibi atoroke aache bwana na watoto. Mama huwapenda sana watoto wake, lakini utapata wengine ni mang'aa, Ama wengine ni wabaya sana, anaacha bibi na watoto. Tuangalie katika kuangalia wahusika. Kuna mhusika ambaye anaitwa Kaisari. Kaisari alikuwa mumewe Subira na baba yao Lime na Mwanaheri. Sifa zake Kaisari ni kwamba ni mvumilivu, na utapata alistahimili matatizo aliyoyapitia katika kambi ya wakimbizi eneo la msitu wa Mamba. Kumbuka huyu mzee ndiye aliyeshuhudia huyu mhusika Ridhaa akila mizizi ya mwituni. Kwa hivyo inaonyesha kwamba pia hakuwa anapitia hali nzuri kule, lakini alivumilia. Hali ile inaonyesha uvumilivu. Mwenye bidii, amesoma sana hadi kuhitimu kuwa daktari. Aliishia kuwa daktari katika kituo kipya cha afya cha Ridhaa wakiwa na Salumi, ambako wanawahudumia watu wengi. Huyu mzee ni mwenye bidii. Licha ya kupitia hayo matatizo yote, licha ya kwamba alikaa katika msitu, licha kwamba ametenganishwa na familia yake kwa sababu ya vita vya kisiasa, utapata kwamba katika kule mwisho wa kitabu alipata kazi ingine. Inaonyesha ni mtu mwenye bidii. Pia kuhitimu kuwa daktari, hali hii inaonyesha kwamba ni mtu ambaye alisoma kwa bidii. Kama hakusoma kwa bidii, utapata kwamba angefaulu kuwa daktari. Umuhimu wake ni kwamba Kaisari ametumiwa kuonyesha matatizo ambayo watu hupitia wakiwa katika kambi za wakimbizi. Kwa hivyo mwandishi wakati alikuwa anaandika hiki kitabu alikuwa anamtumia Kaisari ili kumulika matatizo, ili kuangazia matatizo yanayokumba watu wakiwa kambini. Kumbuka fasihi hutumika, fasihi inatumika katika kumulika, ama huwa tunasema fasihi ni kioo cha jamii, kumaanisha kwamba yale mambo yanatendeka katika kitabu ni mambo mengine utayapata yanatendeka katika jamii ya sasa, ama katika jamii iliyoko, ama katika wasomi wa kile kitabu. Tuangalie mhusika mwingine ambaye anaitwa Lunga, pia anaitwa Lunga Kiriri Kang'ata. Na huyu utapata kwamba alikuwa mtoto wa Kang'ata. Utapata kwamba ni kakake Lucy na Akelo. Ni mumewe Naomi na babake Mliheri, Dickson na Mwaliko. Sifa zake ni kwamba Lunga ni mtetezi wa haki. Aliwatetea wananchi dhidi ya mahindi ya manjano. Yeye ni mwenye kuwajibika kwa sababu aliwajibikia swala hilo tumesema. Pia ni mwenye bidii, amesoma sana hadi akawa mtu wa kuajiriwa katika serikali. Lakini utapata kwamba pia ni msaliti, alisaliti imani yake ya kutunza mazingira wakati ambapo alilima katika msitu. Alafu ni mwenye majuto. Mwenye majuto. Umuhimu wake ni kwamba Lunga ametumika kuonyesha uozo katika jamii, kama vile serikali inataka kununua mahindi ya manjano. Pili, ametumika kuonyesha changamoto, swala la uhifadhi wa mazingira, changamoto katika swala la uhifadhi wa mazingira. Kumbuka wakati ambapo watu waliondolewa msituni ama katika mwitu, kuna watu walikuwa wanasikika huko wakibeba mbao usiku wa manane. Katika swala lingine kwamba ametumika kuonyesha jinsi ya kupigana na tofauti za kikabila. Katika swala lingine ni kwamba ametumika kuonyesha utepetevu na mapuuza katika serikali, kama vile swala la watu kuishi mwituni. Hivyo huyu muhusika ni muhusika ambaye ametumika kuonyesha mambo mengi. Pia ametumika kukuza maudhui ya ndoa, maudhui ya elimu, maudhui ya uongozi. Hayo yote ametumika kuyakuza. Ametumika pia kukuza sifa za wahusika. Tumika kukuza sifa za wahusika kama vile Naomi ambaye alikuwa mkewe, na kwa sababu anaonyesha kwamba Naomi ni mtu ambaye si wa kutegemewa. Kwa nini? Kwa sababu alimwacha. Tumefika mwisho wa video hii msikilizaji, na tunakushukuru sana kwa kutazama video hii hadi mwisho, na tunakuuliza tuandikie maoni yako hapo chini, tuandikie kauli nyinginezo zile ambazo unajua wahusika na sifa zao. Iwapo kuna sifa tumesahau ya muhusika, tuandikie hapo chini na uitetee. Pia tumia marafiki zako video hii